Maktaba Kuu.
Mambo vipi mwananzengo, ndo shida ndo tabu, wakanitanaga Didas wa Muujiza, mfalme wa makabila ngweni kilekaya. Karibu tena kwenye Maktaba Kuu leo. Hii ni picha inaonyesha journalist pamoja na maafisa mbalimbali wakishuhudia the late Nelson Mandela akipelekwa gerezani baada ya kuhukumiwa kifungo. Sasa maswali yangu ambayo najiuliza mimi mwananzengo, huenda ukawa nayo majibu. Ni wakina nani waliendeleza movement za kudai uhuru na kupigania ubaguzi wa rangi South Africa? Nikimaanisha yule aliyebaki kama leader wa movement zile kwa miaka yote 26 ya Mandela kuwa gerezani. Na je, kwa nini alipewa nchi Mandela baada ya kutolewa gerezani akiwa hakuwa akifanya movement zozote baada ya kukamatwa kwake? Na je, miaka 26 ya kuwa gerezani walitumia kigezo gani kumpa kuongoza nchi mtu aliyekuwa ndani bila kujua hata mambo mengi yaliyokuwa yanaendelea kwa kipindi cha miongo miwili na nusu? Na je, hicho cheo cha the late alikipata mwaka 1986 au kakipata mwaka 2019? Kwa nini movie ya Sarafina na stori yake inazungumzia Mandela alifariki katika mapambano? Hilo ni swali ambalo huwa najiuliza mimi kila siku mwananzengo. Kwako vipi, imekaaje? Kama una majibu basi si mbaya, dondosha majibu yako. Mimi naitwa Didas wa Muujiza, mfalme wa makabila. Tukutane tena siku nyingine kwenye Maktaba Kuu.
Maktaba Kuu.